Kwa majina naitwa Janet Maro, mimi ni mkurugenzi katika shirika la Kilimo Endelevu Tanzania, yani SAT, na nasimamia masuala ya programu katika shirika, lakini pia ni muasisi mwenza wa shirika hili. Sisi kama shirika tumekuwa tukishirikiana na mashirika ya watawa mbalimbali nchini Tanzania kupitia mradi wa SAPC, na kwa kipindi cha takriban miaka 3 tumeweza kufanya mambo mengi sana kwa pamoja, ikiwemo kuweza kuwa na mafunzo ya kilimo mseto, kilimo cha kudumu, lakini pia kilimo hai. Na inapendeza sana kuona katika mashirika ya watawa kwamba wameweza kutekeleza yale mambo ambayo wameweza kuona na kujifunza kutoka hapa Vianzi katika maeneo yao. Kwa mfano, mwaka huu nilifurahi sana kuona mahindi ya kilimo mseto pale Dodoma Gema, na kwa kweli ilikuwa inaonyesha kweli nguvu iliyopo katika kilimo mseto kikifanyika vizuri, lakini zaidi ilikuwa inaonyesha namna ambavyo watawa wa shirika hili wameweza wana nia ya dhati na moyo wa dhati wa kufanya kwa vitendo vile ambavyo wanaona na kuweza kujifunza. Lakini pia nilikuwa nafurahi kuona hata kutoka huku Korogwe, kutoka Kilimanjaro na hata kwenye ziara za kutembeleana mashirika tofauti ya watawa kwenda kuangalia wenzao wanafanya nini na wapi labda wanaweza kuboresha zaidi au kipi wanaweza kujifunza, inasaidia katika kuboresha, lakini pia kupeana hamasa na kupeana moyo ili kuweza kuendelea kufanya kilimo hai na kilimo endelevu. Lakini siku ya leo nimefurahi kukutana na watawa kutoka mashirika mengine mapya takriban 17 ambayo yameingia kwenye mradi, lakini pia ambao wako hapa kupata mafunzo. Na kwa kweli wakati natembea hapo nikaona kwanza makoleo, nikaona sululu, nikaona majembe, alafu nikasogea jirani zaidi nikaona masista walivyo na moyo wa dhati na juhudi katika kufanya ile kazi na wanavyotumia maarifa kwa kufuatilia vile vipimo vilivyoko pale. Kwa kweli iligusa sana moyo wangu, na ninaamini kwa hili zoezi la kutengeneza swells ambalo limefanyika hapa, tukiweza kwenda kwenye maeneo yetu na kuweza kutekeleza hata kwa kiwango kidogo, itasaidia kupunguza mmomonyoko wa ardhi, lakini pia itasaidia kuhakikisha kwamba ile kasi ya maji haswa mvua zinapokuwa zinanyesha inakuwa sio kali sana, na hivyo maji yanaweza kuingia ardhini haswa kwenye maeneo ambayo yana hali ya ukame, basi kuweza kuwa maji kuingia ardhini na kuhifadhika ili kuweza kufanya ardhi kuwa na unyevunyevu na mazao yaweze kuota vizuri na kustawi. Kwa kweli mimi nimefurahi sana na nimefurahi kuona kwamba familia ya Kilimo Hai na Kilimo Endelevu inazidi kukua, na nawapongeza sana mashirika ya kitawa Tanzania ambao kwa kweli wameona thamani katika kilimo hai, kilimo endelevu, na wamekibeba, wamekishika na mikono miwili na wanakifanya kwa mafanikio makubwa sana. Nashukuru sana.